Mheshimiwa Kanali Abdulrahman Kinana, Makamu Mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara, pamoja na uongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, mkoa na wilaya. Lakini tambue pia uwepo wa viongozi wa vyama vingine vya siasa, vyama 13 vilivyoko hapa. Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa wazee wetu wastaafu, na hapa tuko nao Mzee Msekwa na Mzee Butiku, lakini kuna wazee wengi kule kwenye viti. Lakini pia nitambue uwepo wa ndugu yetu Daniel Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri kutoka Serikali ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, waheshimiwa wabunge wote mliopo nasi hapa, Mheshimiwa Abubakar Kunenge, Mkuu wa Mkoa wa Pwani, pamoja na wakuu wa mikoa ya Morogoro na Manyara, mkuu wa mkoa wa Manyara ukiwa pia mwakilishi wa familia ya hayati Mwalimu Nyerere, vyombo vya ulinzi na usalama mlioko nasi hapa, wanazuoni na watoa mada, waheshimiwa mabalozi kutoka nchi rafiki na wawakilishi wa taasisi za kimataifa mliopo nasi, viongozi wa dini pamoja na viongozi wa kimila, machifu kama wapo, wawakilishi wa asasi za kiraia, vijana wa Kitanzania, ndugu wanahabari, wageni waalikwa na Watanzania wote wanaofuatilia kupitia vyombo vya habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, baada ya shukrani kubwa kwa Mungu kwa kutujalia kukutana hapa kwa kazi tuliyoikusudia, vile vile nitumie fursa hii kumshukuru Comrade Daniel Chongolo, Katibu Mkuu wa CCM, kwa kunipa heshima kwa mgeni rasmi kwenye tukio hili muhimu katika historia yetu. Lakini pia niwapongeze Secretariat kwa maandalizi mazuri sana ya shughuli hii. Ni dhahiri kwamba leo ni siku ya kipekee na muhimu katika historia ya taifa letu la Tanzania na Afrika kwa ujumla, hususan katika nchi za kusini mwa Afrika. Ni siku ambayo tunafanya kumbukizi ya miaka 100 ya kuzaliwa baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambao sio tu alikuwa mwana Tanzania na mkombozi wa taifa letu, bali pia alijinasibu na kuthibitisha kwa vitendo kwa mwana halisi wa Afrika na mkombozi wa bara la Afrika, hususan kusini mwa bara la Afrika. Faraja tulionayo leo wa Tanzania ni kwamba kumbukizi hii muhimu zinafanyika katika eneo muafaka kabisa la Chuo cha Uongozi cha Mwalimu Nyerere ambacho kinabeba heshima ya hayati baba wa taifa letu. Pamoja nasi hapa ni mabalozi na wawakilishi na wanafunzi kutoka nchi rafiki tulioshirikiana nao katika harakati za ukombozi wa bara letu, lakini pia ni washirika wakubwa katika chuo hiki. Waheshimiwa viongozi na wananchi kwa ujumla, kwa hapa nchini, mbali na kupigania uhuru wa Tanganyika, Mwalimu Nyerere ndiye aliyejenga misingi ya awali ya umoja wa kitaifa katika Tanganyika huru na baadaye akashirikiana na hayati Mzee Abeid Amani Karume kuijenga Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo tunajinasibu nayo leo. Kwa hivyo ni ukweli usiopingika kwamba sisi viongozi wa awamu tano zilizofuata baada ya Mwalimu, kuanzia mzee wetu Ali Hassan Mwinyi hadi awamu hii niliyopo mimi, tumelikuta taifa likiwa tayari limejengewa misingi imara ya amani, umoja na mshikamano, na kila mmoja wetu amekuwa akiendeleza kwa sehemu yake na kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyomjalia. Lakini misingi ile tunakwenda nayo, inapata shida kidogo, tunaamka tunarekebisha, lakini tunakwenda nayo. Waheshimiwa viongozi, katika kumbukizi ya kiongozi aliyetukuka kama hayati baba wa taifa letu, inanuia vigumu sana kuamua Lipi la kusema na lipi la kuacha. Na mmeshuhudia hapa, hata mzee Kinana limemshinda. Kasema sisemi chochote, watakuja kusema wenyewe. Kwa hiyo nami inaniwia vigumu pia, kwani alifanya mambo mengi kitaifa na kimataifa. Na tukitaka kuyaeleza yote tutalala hapa, futari hapa na kila kitu hapa, na hatuyamalizi. Lakini niseme tu kwamba wanazuoni na wanasiasa wakongwe waliojumuika nasi hapa wameeleza kwa ufasaha kuhusu Mwalimu na uongozi wake. Kuna mada kadhaa ambazo zimewakilishwa hapa, na mada zote hizi bila shaka ni muafaka kabisa, kwani zinaakisi muktadha wa kumbukizi hizi na kutupa fursa kutafakari mahali tulipotoka, tulipo na mwelekeo wetu kama taifa. Kwa hivyo mengi yameshaelezwa hapa na wanazuoni, na mimi nikiwa mwanafunzi wa wanazuoni hawa walioshuka hapa, sitaweza na wala sikusudii kuzungumza kwa kirefu kuhusu Mwalimu na uongozi wake, kwa sababu walimu wangu walishayazungumza. Hawa ni walimu wangu, kama sio darasani basi kwenye kazi, kama sio kwenye kazi kwenye chama, kama sio kwenye chama kwenye maisha, lakini wote walioteremka ni walimu wangu. Kwa hiyo sitegemei kuzungumza kwa kirefu, lakini niseme tu kwamba fursa niliyopewa katika shughuli hii, nitaomba niseme machache tu yanayomuhusu au yanayohusu maisha na uongozi wa Mwalimu. Mimi binafsi naona somo kubwa alilotufundisha Mwalimu ni uzalendo kwa taifa letu, kwani yeye mwenyewe alikuwa mzalendo wa kweli asiyetiliwa shaka. Alilipenda taifa lake na kuwa tayari kujitoa mhanga kwa ajili ya Watanzania. Na uzalendo wake ulijidhihirisha tangu nyakati za kupigania uhuru, ambapo aliamua kuacha kazi yake ya ualimu ili ajikite zaidi kwenye harakati za kupigania uhuru na atukomboe Watanzania wenziwe. Akapitia magumu, changamoto nyingi kwa ajili ya kulikomboa taifa hili. Jambo jingine ni kuhusu umuhimu wa kulinda na kudumisha umoja na mshikamano wa kitaifa. Mwalimu alihakikisha anajenga taifa lenye umoja na mshikamano kwa kupinga ubaguzi wa aina zote, rangi, dini, kabila, ukanda, itikadi na kadhalika. Na hapa napo pana kazi ya kufanya kidogo na panaumiza kichwa kidogo. Nirudie tu maneno ya Abubakar Liongo kwamba katikati hapo tulitetereka, tukaanza kujuana kwa rangi, kwa dini, kwa kabila na ukanda, lakini pia na itikadi. Kwa tuna kazi ya kurudi kuifanya Tanzania kuwa moja, pamoja na yote haya tuliyokuwa nayo, dini zetu, kabila zetu, kanda zetu na kila kitu, lakini muhimu wa Tanzania tuwe kitu kimoja. Kwa hilo ndilo Mwalimu alilolifanya kwa ufanisi kabisa. Alihimiza matumizi ya Kiswahili kabla na baada ya uhuru kama moja ya nyenzo ya kujenga umoja wa kitaifa. Na kama mnavyofahamu, lugha hii adhimu Kiswahili imeendelea kubeba dhana ya umoja na utambulisho, sio tu kwa Watanzania, lakini kwa namna moja au nyingine kwa Waafrika. Na hivi sasa Kiswahili kimeendelea kukubalika kwa lugha rasmi katika jumuiya zetu za SADC, Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia Umoja wa Afrika. UNESCO nao wametilia nguvu kwa kuweka tarehe 7 ya Julai kila mwaka kuwa siku maalumu ya Kiswahili, lakini msingi wake ni Mwalimu Nyerere. Vile vile dhana ya kujitegemea ilikuwa sehemu muhimu ya fikra na falsafa za Mwalimu. Mwalimu aliamini Tanzania na mataifa mengine ya Afrika hayawezi kuwa na nguvu ya kujiamulia mambo yake kama yataendelea kuwa na uchumi tegemezi. Ameyasema hapa Profesa Issa Shivji. Na ndio maana alisisitiza sana uhuru na kujitegemea, yani freedom and self-reliance, au uhuru na wajibu, yani freedom and responsibility. Na hapa alimaanisha baada ya kupata uhuru hatuna budi kuwajibika kuyaendeleza mataifa yetu ili tujitegemee kiuchumi. Aidha, aliweka bayana Kwa njia ya maendeleo ni kuchapa kazi na kutumia vyema rasilimali tulizonazo. Alisisitiza kwamba ili tuendelee tunahitaji mambo manne ambayo ni watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Lakini katikati hapa tuliongeza na fakta nyingine, aweko na mzungu mmoja ndio tutaweza kuendelea. Kwa nalo tunatakiwa kulitizama vizuri. Vile vile Mwalimu alitaka maendeleo yanayolenga kuboresha maisha ya watu, yamesemwa vizuri hapa, yani people centered development. Na kwa kutambua umuhimu wa kuboresha maisha ya watu, alibainisha maadui watatu wakubwa ambao ni maradhi, ujinga na umaskini. Na mtakubaliana nami kuwa hao ndio maadui ambao tumekuwa tukipambana nao tangu hapo Mwalimu yupo alipotuambia hadi leo tuko kwenye awamu ya 6 ya taifa letu. Na serikali za awamu zote zimetoa mchango mkubwa katika kupambana na maadui hawa. Na ninyi ni mashahidi wa jitihada zinazofanywa na serikali katika kupambana na maradhi, ujinga na umaskini. Tumeendelea kuboresha huduma za afya, kuzisogeza karibu na wananchi. Tumeboresha miundombinu ya elimu na kuinua viwango vya ubora. Tumeendelea kuwawezesha wananchi mijini na vijijini ili waweze kujikwamua kiuchumi. Tumeendelea kufanya mambo kadhaa ambayo lengo ni kuweka usawa wa wanadamu. Kila mwanadamu afaidi maisha yake, lakini apate haki zake za msingi katika maisha. Hali kadhalika, Mwalimu alitufundisha ushirikiano na mshikamano miongoni mwa mataifa kwa ajili ya kuleta maendeleo. Aliamini kuwa mataifa machanga hayana budi kuungana ili apate nguvu ya maamuzi na nguvu ya kiuchumi. Ndio sababu aliunga mkono sio tu uwepo wa jumuiya ya kikanda kama Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC au Umoja wa Afrika, lakini aliamini kwamba Afrika ni moja. Kama alivyokuwa hayati Kwame Nkrumah, Mwalimu alikuwa mpiganaji wa umoja halisi wa Afrika. Jambo jingine muhimu la kujifunza ni umuhimu wa sisi viongozi kuwa na uwezo wa kujitathmini na kujisahihisha. Mwalimu alikuwa na uwezo huo na ameeleza vyema katika kitabu chake cha Tujisahihishe. Aliweza kufanya hivyo kwa sababu alikuwa na unyenyekevu mkubwa na alitambua vyema kwamba kiongozi yoyote ni binadamu na anaweza kufanya makosa na hivyo aweze kujisahihisha. Ndugu zangu, ukiangalia yote haya ambayo Mwalimu ametuachia, suala linakuja. Misingi hii tuliyoiachiwa tunaiendelezaje? Tunaipitishaje kwenye vizazi vijavyo ili nao waishi kama tunavyoishi katika misingi tuliyowekewa? Lakini jengine, misingi hii tuliyowekewa, Azimio la Arusha kwa mfano, na mabadiliko ya kiuchumi ya dunia kwa mwenendo wa sasa hivi na unaokuja, tunalitafsiri vipi? Tunawawekea misingi gani ya kiuchumi watoto wetu waweze kujitegemea na taifa hili lisimame kama taifa linalojitegemea? Masuala hayo nadhani chuo hichi ni kimoja kitakachotoa jawabu za masuala hayo, lakini wanazuoni wapo wengi hapa watatusaidia kuendelea kuandika na kutupa miongozo tuendesheje nchi ili haya yaweze kwenda vizazi baada ya vizazi. Waheshimiwa viongozi, kama nilivyoeleza hapo mapema, sikusudii kutoa hotuba ndefu, na wakati nikielekea kuhitimisha, ni ushukuru tena uongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa kuandaa kumbukizi hii muhimu, lakini mshukuru sana mama yetu Maria Nyerere pamoja na familia ya Mwalimu kwa kujumuika nasi. Mama Maria amejumuika nasi, tumeambiwa yuko kwenye TV saizi katika shughuli hii. Tukio kama hili linatukumbusha historia yetu na kazi kubwa iliyofanywa na waasisi katika kuweka misingi imara ya taifa letu. Sambamba na hilo, ningependa chuo hiki kuwe kitovu cha uandishi na uhifadhi wa historia ya harakati za ukombozi kusini mwa Afrika. Taarifa zote zinazohusu harakati za ukombozi zikusanywe kutoka ndani na nje ya Tanzania na kuhifadhiwa hapa.
Aidha, maeneo yote yaliyohusishwa katika harakati za ukombozi yatambuliwe na kuendelezwa ili yatumike kama kivutio katika historia. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumemuenzi kwa vitendo hayati baba wa taifa letu. Mwisho ni washukuru wananchi wote wa maeneo haya kwa kuendelea kuonesha ushirikiano na chuo hiki tangu kujengwa hadi sasa. Tunaomba muendelee kusaidia katika kulinda miundombinu hii ambayo imejengwa kwa gharama kubwa. Lakini mwisho sio kwa umuhimu, natamka mwisho sio kwa umuhimu, niseme kwamba nawashukuru wale wote waliochukua muda wakatumia wakati wao, rasilimali zao, juhudi zao na kutuandikia vitabu tulivyovifungua leo. Kitabu cha kwanza, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Chemichemi ya Fikra ya Kimapinduzi, lakini na kile cha Misingi ya Falsafa, Itikadi na Sera za Chama cha Mapinduzi, ambao kwa kiasi kikubwa ndugu yetu Bashir Alikakurwa na Salvatore Nyanto na wenzao ndio waliofanya kazi hii. Tunawashukuru sana. Lakini kitabu cha pili, Development as Rebellion, Julius Nyerere a Biography, chenye juzuu tatu. Ya kwanza The Making of a Philosopher Ruler, ya pili Becoming Nationalist, na ya tatu Rebellion Without Rebels. Hiki kimeandikwa na maprofesa Isha Shivji, Saida Yahya na Ng'wanza Kamata. Lakini vitabu vyote hivi vimechapwa na Mkuki na Nyota. Naomba niwashukuru sana wote mliofanya kazi hii. Tunawaomba Mungu awape nguvu na uwezo na muda mtuandikie vitabu vingine zaidi vinavyohusu taifa letu. Tunawapongeza sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Hata hivyo, nitaomba muangalie uwezekano, Profesa Shivji na dadangu Saida na Profesa Kamata, muangalie uwezekano wa kukitafsiri kitabu hiki Kiswahili ili Watanzania wengi waweze kukisoma. Wengi tutakisoma, lakini wengi zaidi hawataweza kukisoma, lugha itawapiga chenga zaidi kwa kuwa kimeandikwa na maprofesa. Kwa hiyo tunaomba kitafsiriwe ili Watanzania wengi zaidi wakitumie, na pengine kitumike kama kitabu cha rejea kwenye vyuo na maeneo mengine. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, tumuombe Mola wetu mtukufu aendelee kumrehemu hayati baba wa taifa letu na kujalia mapumziko mema ya milele. Amina. Lakini pia tumuombe Mola wetu mtukufu atuteremshie neema na baraka kwenye taifa letu, atupe umoja na mshikamano, na tuendeleze amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Rais, kabla hujakwenda kuketi, kwa heshima na taadhima, tunakuomba utuongoze katika zoezi la kukabidhi tuzo kwa familia ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Naomba tusimame na kwa heshima na taadhima tukuombe tena Mheshimiwa Makongoro Nyerere, usogee tena ndiyo. Piga makofi kwake Mheshimiwa Makongoro Nyerere. Kama alivyosema ana bahati kubwa. Naam, hiyo ni tuzo Mheshimiwa Rais ameishika vizuri, anamkabidhi. Piga makofi mengi na vigelegele kina mama. Baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere oye! Familia ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere oye! Mheshimiwa Makongoro ananyoosha ile juu. Haya, asante sana.
Macho Media, thamani kwa wote.